Naam, karibu tena mtazamaji.
Na mapigano kati ya jamii za Pokomo na Orma huko Tana River mwaka 2012 yalisababisha maafa ya watu 118 huku maelfu wakiachwa bila makao.
Naam, kijiji cha Riketa ndicho kilichoathirika zaidi.
Miaka 13 baadaye, makovu ya makabiliano haya ya kisiasa baina ya jamii hizo mbili yamesalia japo amani imerejea.
Wakazi wa eneo hilo waliandaa ukumbusho wakihimizana amani, kama anavyoarifu Francis Mtalaki.
Amani, utulivu na tabasamu imetanda katika kijiji cha Riketa, kaunti ya Tana River. Miaka 13 iliyopita, kijiji hiki kilikuwa kitovu cha machafuko baina ya jamii ya Pokomo na Orma. Watu 118 walifariki, 52 kutoka kijiji hiki, huku zaidi ya watu 13,500 wakiachwa bila makao. Miaka 13 baadaye, Fatma Salata anakumbuka matukio yaliyosababisha kifo cha mumewe na mama mkwe. Wawili hao walivamiwa na kukatwa kwa panga hadi kufa.
Hiyo siku sijalala kwangu nyumbani, nimelala kwa mamake bwanangu. Asubuhi mamake bwanangu akaniamsha, nikaenda kwangu nyumbani. Kidogo tu nilipofika nyumbani ilikuwa kidogo tu nikasikia kwamba hawa wahalifu wameshafika hapo. Ilikuwa mimi niko na mtoto mmoja, nikaanza kukimbia, nikaingia hapo kwenye misikiti, ndio tukapata nafasi tukakaa, tunasikia hawa wahalifu yani wanakatakata watu.
Madina Mahat ni mmoja wa waathiriwa. Makovu ya mapigano hayo ni dhahiri hadi sasa. Alikatwa kichwa kwa panga na kunusurika kifo.
Yani hayo misikiti vile ilivyo, yani vile imetoboka toboka, yani ilikuwa hata tukiangalia hivi tunawaona hivi tu, yani ni Mungu tu ndio ametunusuru hiyo siku.
Ni matukio ambayo wakazi wanasema kamwe hawatakubali kujirudia. Kuwepo kwa amani na utulivu sasa kumewawezesha kufuga mifugo bila ya tatizo. Chifu wa eneo hili Isa Koromo anasema sasa wanalenga kutunza amani kama almasi ili kuhakikisha jamii hizi mbili zimekumbatia upendo baina yao.
Kufikia mpaka sasa tunashukuru Mwenyezi Mungu, kutokea hiyo mkasa itokee mpaka kufikia sasa, hali ya uwiano na maridhiano katika jamii zetu zimeweza kuimarika. Hatukuweza kupata mkasa kama huu ambao kwamba iliwahi tokea kupitia ushirikiano ya vitengo vya serikali na haswa jamii. Wito wangu ni kwamba swala la amani ni swala ambayo kwamba inahitaji ushirikiano ya kila mtu.
Waathiriwa na familia za waliopoteza wapendwa wao sasa wanaitaka serikali kuwapa fidia, wakisema walipoteza maisha kutokana na tofauti za kisiasa.
Tunasema hao watu wa Riketa, Kilelengwani, watu wa Kipao ambayo wamepoteza maisha kwa ajili ya jambo ya kisiasa, tunasema pia wafidiwe.
Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.